Une heure de temps kupeleka mada, une heure de temps vipato na maswali na majibu une heure na majibu. Donc dans une heure de temps, 30 minutes ni mtu apeleke, 20 minutes, 20 minutes. 10 minutes, 20 17. Après pale ile une heure,
One, two. Asante sana, asante sana.
Haraka haraka tuko na wewe ukifika ndio mada inaanza. Beba moto haraka haraka moto.
One, two. One, two.
Wapi? Uko fasi gani? Niko mwingi.
One, two. One, two, one, two. One, two.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndiyo, muda kama na huyu ni muda mzuri wa kwenda kusikiliza Injili popote ulipo, mtoto wa Mungu ambaye uko nafanya kazi, ambaye unaenda kupokea, yeyote ambaye anafanya kazi kokote uliko, tunakusii utege sikio lako ili upate kujua ukweli na ukweli ukuweke huru. Ndiyo, siku ya leo tuko na mada, na mada ya leo iko na anwani: ni ipi siku sahihi ya ibada takatifu mbele ya Mungu? Je, ni Ijumaa ambayo inafahamikana kama vile Dimanche? Kwa sababu Dimanche tunaona watu wengi wakienda kanisani wakivaa vizuri, wanafunga tai na wanaelekea kanisani. Hata watoto kidogo wanajua siku ya kukusanyika, wanajua kama ni Dimanche. Je, hiyo maneno ni ya Biblia wala ni maneno ambayo wanadamu walitunga? Na wengine tunawakuta wanaendaka kanisani siku ya Jumamosi ambayo inajulikana kama vile Samedi, na baadhi ya watu wanaenda kanisani siku ya Ijumaa ambayo inafahamikana kama vile Vendredi. Sasa ni ipi siku sahihi ya ibada mbele ya Mungu? Maana vita kubwa katika dunia ni ibada. Maana Mungu alipoumba mwanadamu hakumuumba kwa sababu ya kitu kingine, alimuumba ni kwa sababu mwanadamu apate kumwabudu yeye muumba wake. Maana mwanadamu aliumbiwa kwa sababu ya malengo ya kumwabudu Mungu. Sasa huyu Mungu, Biblia inasema ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu wa desordre. Mungu kama alileta ibada, alileta pia na siku ya ibada. Shetani naye mbinguni alipoasi alitupwa duniani kwa sababu alipenda ibada. Msomaji, kwanza chukua kitabu cha Biblia na ufungue kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile ya 12 na mstari wake wa 7. Tunaanza na ile andiko, msomaji, haraka haraka, na Mungu akubariki.
Ufunuo 12 mstari wa 7.
Ndiyo,
Maandiko matakatifu yanasema, kulikuwa na vita mbinguni,
ndiyo, kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kumbe Mikaeli na joka wa zamani walipigana.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Ule joka naye akapigana, ndiyo,
Mstari wa 8.
ndiyo,
Nao hawakushinda,
nao hawakushinda. Joka na malaika zake hawakushinda. Endelea msomaji.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Safi,
Mstari wa 9.
twende.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani
Ndiyo, ule joka wa zamani akatupwa.
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Basi simama msomaji. Kumbe ule joka wa zamani alikuwa mbinguni kabla hajaitwa joka wa zamani, alikuwa anaitwa tu malaika mzuri, alikuwa anaabudu pamoja na malaika wenzake. Lakini wakati tamaa ya ibada ilimwingia, wakati alipenda kuabudiwa kama vile Mungu, akaenda kushawishi malaika wengine wakapenda kumwasi Mungu kupitia hatua za ibada. Mungu alipoona hayo, akuruhusu kiumbe ambacho alikiumba yeye Mungu.
Kipate ibada, kiabudiwe. Mungu aliruhusu malaika yule wa zamani, Biblia inamuita ni Shetani, Ibilisi, akatupwa duniani kwa sababu alipenda kumkufuru Mungu, alipenda kuabudiwa mbinguni. Kumbe hapa tunapozungumza siku ya leo, Ibilisi tayari yuko duniani, na kama alikuwa duniani akuja kufunga mikono, alikuja na yeye anapenda ibada. Kama Mungu anapenda kuabudiwa, ujue Ibilisi pia naye anapenda kuabudiwa. Sasa ni siku sahihi ya ibada takatifu mbele ya Mungu ni ipi? Kwa sababu shetani tayari yuko duniani, atapenda kuabudiwa na Mungu pia naye atapenda kuabudiwa. Sasa huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa mbinguni, yeye alisema nini katika hatua ya ibada? Tunaenda moja kwa moja katika point. Mungu alisema nini kwa sababu ya ibada?
Mstari yake ya 8.
Kutoka 20 mstari wa 8.
28 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Kumbe Mungu alisema na taifa lake akasema, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Aha.
9 inasema, siku sita fanya kazi,
Aha. Kumbe Biblia inasema kuna siku sita za kazi,
utende mambo yako yote,
na hiyo siku sita za kazi utende mambo yako yote utakayotaka. Ukikuwa menuizie ni siku sita za kazi kwenda kuranda mbao. Ukikuwa sudere uende usude msiku sita. Ukikuwa maso uende ujenge msiku sita. Lakini
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
kumbe siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku ya saba, Biblia inasema siku ya saba. Haikusema siku ya kwanza, haikusema siku ya pili, haikusema siku ya tatu. Biblia inasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ha?
Siku ya saba,
Ndiyo.
lakini siku sita, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo fanya kazi yoyote,
Siku hiyo siku usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani malangoni mwako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Aha, ndiyo. Safi, sawa, safi.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Aha. Kumbe kama kuna siku ambayo Mungu alibariki, sio siku ya kwanza, sio siku ya pili, sio siku ya tatu, ni siku ya saba ambayo inaitwa siku ya Sabato. Mungu akitafuta kubariki siku zake, alibariki siku moja katika siku saba ya wiki, na hiyo siku inaitwa siku ya Sabato. Ndiyo, endelea msomaji. Basi simama hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kumbe siku ambayo ilibarikiwa na Mungu aliruhusu ikuwe siku ya ibada ni siku ya saba. Mungu alisema uikumbuke. Kwa sababu gani Mungu alisema uikumbuke? Kwa sababu alijua mwanadamu inawezekana atembee na akasaulika. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu watasema, wakati watakuja watasema kuna andiko mmoja fulani katika Agano Jipya, inabidi tujifunze hilo jambo kwa pamoja. Kwanza kamata kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 16. Msomaji haraka haraka. Wakolosai 2:16.
1:16.
Wakolosai 2:16.
16 Wakolosai anasema mstari wake wa 16, mkishika neno la uzima lipate sababu.
Anasema nini? Aha. Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:16 kitabu kinaimba, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Inasema nini? Aha, safi. Sawa. Sawa. Sawa, simama hapo msomaji. Kumbe katika Agano Jipya kuna andiko ambalo linasema mtu asikuhukumu kwa sababu ya vinywaji, kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya sikukuu na kwa sababu ya Sabato. Wandugu zetu wanaposoma hiyo andiko inawachanganya katika kichwa. Utasikia wanasema Sabato imekwisha. Biblia inasema mtu asikuhukumu juu ya Sabato. Haleluya.
Amen.
Lakini tunagundua katika kitabu hicho huyu alikuwa anasema maneno haya ni Paulo. Paulo alikuwa anasemezea nini? Je, alikuwa anasemezea Sabato ambayo iliandikiwa katika amri 10 wala Sabato ambayo iliandikiwa katika amri ya kitabu? Amri ya kitabu. Maana kuna amri ambayo iliandikiwa katika jiwe na amri ambayo iliandikiwa katika kitabu. Kwanza msomaji, tufundishe hiyo sehemu vizuri. Kamata kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 na mstari wake wa 4. Biblia inasema nini?
Kumbukumbu la Torati 10 mstari ya 4.
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 4 nasema nini?
Kitabu kinasema, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko.
Ehe. Kwanza anza mstari wa 3.
Tena huko mgongo.
Anza mstari wa 3.
Unakuwa nyuma
3 inasema,
Aha.
mgongo wake tena.
basi nikafanya
Pale pale kwa
sanduku la mti ya msita, nikachonga mbao mbili za mawe
Safi. Huyu ni Musa alisonga mbao mbili ya mawe akafanya nini?
mfano wa zile za kwanza,
Kama zile za kwanza. Safi.
nikakwea mle
Kamnyonga.
Msomaji changamka, changamka.
mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu.
Safi. Okay.
Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10.
Aha. Safi. Zile amri 10 ziliandikwa. Simama msomaji. Kumbe amri 10 ziliandikwa katika mbao mbili ya nini? Ya mawe. Na juu ya kuthibitisha sasa hii amri 10 ambayo iliandikwa katika mbao mbili ya mawe, nani aliyeandika? Kitabu cha Kutoka 31 na mstari wake ni ule wa 17. Msomaji haraka haraka, changamka.
17 Kutoka 31, maandiko matakatifu yanasema
Ndiyo.
Huyu jamaa shazeeka.
17 akasema hivi,
Aha.
Angali chini huyu jamaa.
ndipo hasira
Kutoka 31 mstari wake wa 17. Kutoka.
mstari wa 17 inasema, Kutoka anasema hivi, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Aha. Ndiyo. Safi. Aha. Mungu aliumba hii mbingu ambayo tunaikalia katika siku 6.
akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Kumbe siku ya 7 Bwana alipopumzika. Endelea kusoma msomaji.
Mstari wa 18,
Hiyo yote alijuaka sana.
Ndiyo.
hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
Hiyo yote ya Mungu pumzika alijuaka.
Safi.
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Sawa. Safi. Kumbe hii mbao mbili ya mawe ambako kulikuwa amri 10, aliyekuwa mwandishi si mwanadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika. Kumbe zile amri 10, zile sheria ambazo tunatafuta kuzungumzia hapa, ni Mungu mwenyewe alikuwa mwandishi. Sasa ile andiko ambalo tulisoma ya kitabu cha Wakolosai, Biblia inasema mtu asikuhukumu kwa sababu ya Sabato. Je, ni Sabato gani ambayo inazungumziwa? Kwa sababu Sabato ni nyingi, lakini wandugu yetu watakapokuja hapa wataleta hiyo andiko akisema mtu asikuhukumu juu ya Sabato. Kumbe wajui ni Sabato gani ambayo inazungumziwa. Inabidi sisi ambao tunaofahamu katika jambo hilo tuwafundishe ni Sabato gani, kwa sababu tunakuta hii Sabato ya kwanza ambayo inapatikana katika mtiririko wa amri 10 ni Mungu aliyoiandika. Sasa ni Sabato gani ambayo inasemezewa katika kitabu cha Wakolosai 2? Sasa kamata kitabu kile kile kia Kumbukumbu la Torati sura yake 31 na mstari wake wa 24. 31 Kumbukumbu la Torati na mstari wake ni ule wa 24.
24, 31, 24 Kumbukumbu la Torati.
Aha. Safi.
Maandiko matakatifu yanasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii
Yanasema nini? Basi simama hapo kidogo. Kumbe tunakuta kuna Musa naye pia aliyeandika mambo ya Torati. Ya kwanza tulikuta mwandishi wa amri 10 ni Mungu, na wa pili aliyeandika mambo ya Torati au mambo ya sheria ni Musa. Akaiweka wapi?
Katika chuo
Kumbe aliandika katika chuo. Kwa lugha nyingine chuo ni kitabu, kwa lugha nyingine chuo ni inaitwa kaye wala kitabu, livre.
Inaisha hii.
Lakini zile za kwanza zilizoandikiwa ni kumajiwe. Hapo ni tofauti tayari. Endelea kusoma msomaji.
hata yakaisha.
Aha, endelea.
25 Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, 26 Twaeni chuo hiki
Safi. Aha. Ndiyo. Kumbe kamateni kitabu hiki kia Torati.
cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
Kumbe unasikia hiki kitabu cha sheria, kitabu cha Torati akikuwekwa ndani ya sanduku la agano.
Hii ya prime Believer.
Sanduku la agano ndani yake ndimo mlimokuwa ile amri 10 ambazo ziliandikiwa kwenye mbao mbili ya majiwe, yenye iliandikiwa na Mungu mwenyewe kwa kidole chake. Lakini hiki kitabu cha sheria kiliwekwa kando. Hiyo ndio mlikuwa masabato tofauti tofauti. Moja katika sabato ambazo Ziliandikwa katika kitabu. Kamata kitabu kile cha Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, huko hapo msomaji, Mambo ya Walawi 20:25 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini? Twende tutafute sabato ya kwanza ambayo ilikuwa katika kitabu Mambo ya Walawi.
25, kitabu cha Walawi. Mambo ya Walawi inasema, kwa ajili ya hayo mtapambanua kati ya mnyama aliye safi na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara na ndege aliye najisi.
Aha. Safi. Twende. Twende. Uende tatu, ruka tatu. Uende patatu. Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi.
Ndiyo. 20.
25
25 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, panda shamba lako miaka 6
inasema nini? Panda shamba lako miaka 6.
na mizabibu na kuyachuma matunda yake.
Kwanza kumbe Mungu anapatia, anzia mbele mstari wa kwanza hapo hapo.
Mstari wa kwanza Mambo ya Walawi 25 unasema, kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai
Inasema nini? Mungu akasema na Musa katika mlima wa Sinai, akasema nini?
na kumwambia, mbili, nena na wana wa Israeli
Na kumwambia, aha, nena na wana wa Israeli uambie,
uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo,
wakati mtakapoingia katika nchi nitakayowapa.
ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana.
Kumbe nchi nayo itashika nini? Sabato. Sasa katika kitabu cha Wakolosai, wandugu yetu watakuya, wanaposikia Biblia inasema mtu asikuhukumu juu ya sabato, akili yao yote na mawazo inaenda katika sabato ya amri 10. Huko hawajui kama kuna sabato nyingine ya nchi. Kumbe Musa aliambiwa na Mungu, wakati mtakapoingia katika nchi ambayo nitawapea, ndipo nchi itashika sabato yangu. Aje kusoma.
Mstari wa 3 akasema, panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipeleke shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake.
Aha. Aha. Basi simama hapo. Kumbe shamba katika kipindi cha zamani ilikuwa inapandiwa katika miaka 6, na mwaka wa 7 ilikuwa ni sabato ya nani? Ya Bwana ya kupumzika.
Ya Bwana Mungu.
Sabato ya pili katika kitabu, kamata kitabu kile cha Kutoka, Kutoka 21 mstari wa kwanza.
Kutoka 21 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi
Yanasema nini? Aha.
hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania
Aha. Sawa.
atakutumikia muda wa miaka 6.
Safi.
Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure.
Unaona, kumbe zamani kulikuwa sabato ya wafungwa. Ukikuwa na mfungwa wa Kiebrania atatumika kwako miaka 6, mwaka wa 7 utamwachilia na kuwa huru. Sasa wakati Paulo, sasa ni ipi siku ya sabato, siku sahihi ya ibada? Siku sahihi ya ibada inabidi tumuone Yesu ikifika hiyo siku na yeye anaenda huko. Inabidi tukione wa mitume ikifika hiyo siku na yeye aende huko kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Kamata kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 4 na mstari wa 16, haraka haraka muda wangu msomaji.
Luka sura ya 4 mstari wa ngapi?
Luka 4 mstari wa 16
4:16. Luka anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
inasema nini? Aha. Kumbe huyu ni Yesu Kristo mwenyewe mnampendaka. Yeyote anasema mimi niko mwaminifu wa Yesu, nampenda Yesu. Kumbe huyo Yesu wako, je, alikuwa anaenda kwa kanisa siku gani? Soma msomaji.
na siku ya Sabato
Aha. Kumbe Yesu alikuwa anaenda kwa kanisa na yeye siku alikuwa pa dunia, alikuwa anaendaka siku ya Sabato, asikuwa anaenda Dimashi, asikuwa anaenda Ijumaa. Nitashangaa leo watu wakuje hapa walete siku nyingine ya ibada tofauti na hiyo.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu Kristo akikuya hata leo kwenda kwa kanisa hawezi kwenda Dimashi, hawezi kwenda Ijumaa, ataenda mpaka siku ya Sabato kwa sababu hiyo ni desturi yake. Haleluya.
Amen.
Sasa yeyote yule anaenda kanisani Sunday, yeyote yule anaenda kanisani Sunday anachunga nini? Kwa sababu Sunday sio siku ya ibada. Na ngojea mwalimu mwenzangu atakapopanda hapa, nitarudia dakika 10 ili tupate kuja kuangalia alisema nini, na sisi tutakuja kumchunguza. Sijui mchunga muda ninabakia na dakika ngapi? Anabakia na sekundi 30, na hiyo ni mingi sana, inawezekana kubatiza mtu. Sasa msomaji, chukua kitabu haraka haraka.
Ndio.
Kamata kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa pili. Haraka haraka tuangalie mitume nao walikuwa wanaenda kanisani siku gani. Huyu ni Paulo. Haraka haraka muda wangu.
Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume 17 mstari wa pili, Matendo ya Mitume anasema, Mstari wa pili akasema hivi: Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, walimo akahojiana nao kwa maneno ya waandishi, kwa maneno ya
17 mstari wa pili inasema nini? Aha. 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 Haraka haraka, muda wangu, mchunga muda. Paulo aliingia katika sinagogi, ilikuwa siku gani alipoingia Paulo?
Ndio.
Aha.
Mstari wa pili anasema, Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Kumbe.
Wetu wa kwanza ameheshimu muda na dakika 21 amemaliza mada yake ya kwanza. Ngoja tupandishe mwaziri wa pili, naye atakuja kutetea mada yake kutoka upande wa watu wa neno, kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni kote. Yeye anakwenda kuanza mada yake na dakika 22. Asante sana. Itakapofika na 42 takuwa amemaliza mada yake. Karibu.
Haleluya, haleluya. Nashukuru sana kunipa muda ili tuje tusahishane maandiko matakatifu, kwa sababu mimi niko nashindwa kuelewa hichi kitabu tutakifundisha hadi wakati gani ili watu wakielewe.
One.
Haleluya. Mchungaji anatoa andiko ya Agano Jipya, anatusomea, alafu anachukua hakikisho kwenye Agano la Kale. Wakati kitabu kilitangulia ni Agano la Kale, atakiwa asome Agano la Kale ili achukue andiko Agano Jipya hakikishe, lakini anachukua kitabu Agano Jipya anahakikisha Agano la Kale. Haleluya!
Amena.
Sasa hatujui hiki kitabu tukifundishe watu watuelewe. Mimi nilifikiri labda akija hapa msomaji wetu ama mchungaji wetu atatuambia moja kwa moja siku ya kumwabudu Mungu ni siku fulani, lakini amekuja ameanza kuata maandiko. Oh, ameingia kwenye Sabato moja kwa moja. Kumbe unazungumzia Sabato, haina shida. Lakini mimi nitaanza na majibu kabla sijaingia kwenye mada, maana mada inasema kwamba siku gani ya kumwabudu Mungu wa kweli. Leo ni siku gani? Jibu.
Siku ya ine
Leo ni siku ya nne.
ndio
Tunamwabudu Mungu, tumwabudu Mungu.
tuko na mwabudu.
Leo siku ya Sabato, sio siku ya Sabato? Jibu. Leo ni siku ya Sabato, sio siku ya Sabato?
Hapana, hapana,
Kwa hiyo leo ni siku ya nne, tuko hapa tunamwabudu Mungu.
ndio.
Haleluya!
Amena,
Kwa hiyo siku zote ni za kumwabudu Mungu. Kwanza tujue kumwabudu Mungu ni nini. Labda watu wanakuja tu kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Hivi Mungu unamjua ni nani? Na kuabudu ndio nini? Jamani, hivi kitabu tufundishe hadi lini? Lakini sisi hatuchoki, kwa sababu kila mtoto akianza kutambaa anapenda aoneshe mama kama nimeshakomaa na naweza kutembea mwenyewe. Siku zote siku za kumwabudu Mungu. Msomaji Waebrania, kwanza kabla hujasoma kitabu changu nionyeshe kwamba kuna maabudio.
niko tayari. Tunaanza na msomaji.
Mungu ana tabaka nyingi za kumwabudu jamani. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa kupiga makofi, unaweza ukamwabudu Mungu kwa kuimba nyimbo. Unaimba nyimbo unamwabudu Mungu wako. Unaweza ukamwabudu Mungu hata kwa maombi, unamwabudu Mungu kwa maombi, unamwabudu Mungu. Msomaji, nisomee kitabu Waebrania 7:25.
Ndio
Soma.
7:25 ya Waebrania
Soma Waebrania 7:25. Nasema nini?
tunasoma walimu.
Ndiyo.
Naye kwa sababu hii
Ndiyo. Kwa sababu hii
anaweza kuokoa kabisa wao wanaokuja kwake
Mungu yuko anaokoa wao wanaokuja kwake,
Mungu kwa njia yake,
eko anaokoa kila mtu kwa njia yake.
maana yeye ni hai siku zote apate kuombea.
Mungu yuko hai siku zote ili atuombee sisi, atuokoe si wanawake siku zote. Wewe unaambia kwamba oh, Mungu siku ya Sabato. Leo nakuambia kwamba yupo hai kutuombea sisi siku zote. Unaweza kuabudu Mungu hata kwa maombi. Haleluya.
Amena.
Nehemia
Kitabu cha Nehemia.
Tuko tunatafuta sisi siku ya kumwabudu Mungu. Mimi nakupa jibu ndugu yangu, usihangaike. Mungu anamwabudu siku zote, maana mgonjwa akigonjwa leo tutamwombea, ni ibada kwa Mungu. Leo tuko hapa ni ibada kwa Mungu. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Nehemia 12:43. Na Israeli yote
Na katika siku za Nehemia wakatoa sehemu za waimbaji na wangoji mlango
siku za Nehemia walikuwa wanalipa wale wanaimba kama siku yote, kila siku. Soma.
kama ilivyohitajiwa kila siku.
Ndio.
Wakatakasia Walawi na Walawi wakatakasia wana wa Haruni.
Ndio. Kila siku. Haleluya.
Amena.
Sasa ukiambia mtu kwamba aabudie mpaka siku ya Sabato, siku ya saba, hivi Sabato mnaifahamu kweli? Nisomee andiko ya mwisho ya kutoa majibu hii, niingie kwenye mada. Danieli, nisomee Danieli 6:10, soma.
Kitabu cha Danieli.
Soma Danieli 6 usome 10, tusikie nasema nini.
Danieli 6.
Ndiyo, 6:10, soma.
6 ngapi mwalimu? Danieli 6:10 nasema, wakati Danieli alipojua ya kuwa maandiko hayo yamewekwa mkono.
Inasema nini? Danieli alipojua kuwa maandiko yamewekwa mkono,
Wakati Danieli alipojua ya kuwa maandiko hayo yamewekwa mkono, akaingia nyumbani mwake.
amefanya nini? Akaingia ndani mwake.
Basi madirisha yake yalikuwa wazi chumbani mwake kwa upande wa Yerusalemu.
Ndiyo, ndiyo, akapiga magoti.
Akapiga magoti yake mara tatu kila siku.
Akifanya nini?
Akapiga magoti yake mara tatu kila siku.
Kila siku na Danieli eko namwomba Mungu, eko namshukuru Mungu,
Akaomba, akashukuru mbele ya Mungu, akashukuru mbele ya Mungu wake kama mbele
eko namshukuru Mungu wake. Haleluya! Hakuna siku ya kutokumwabudu Mungu, siku zote tunamwabudu Mungu wetu bila kuchelewa. Nimeshatoa jibu kwamba siku zote ni za kumwabudu nani? Mungu.
Mungu.
Naingia kwenye mada.
Ndio.
Nimesikia wamesema kwamba wamegusia Sabato. Hivi ndugu zangu, Sabato wanifahamu waifahamu? Mbona nimeshaongea mara nyingi hapa juu mambo ya Sabato. Watu mbona tuelewane? Haleluya!
Amena.
Nimeshaongea mada nyingi juu ya Sabato, watu hawaelewi na Sabato tu. Sabato ilikuja kwa sababu ya Israeli wa kale, sio kwa sababu yenu ninyi watoto. Mtapotea kwa sababu ya Sabato. Hivi vitabu hamuvisomi? Sabato ni kwa sababu ya Israeli. Msomaji, soma kitabu cha Kutoka 30 napiga muda alimopita.
Tayari.
Kutoka 31:13, soma.
Kitabu cha Kutoka 30 na ngapi?
Ndiyo. Wala sina shaka, napiga muda alimopita. 31 piga 13. Soma haraka.
13. Inasema hivi:
Ndiyo.
waambie wana wa Israeli vile vile ukisema,
Mungu akaambia Musa, ambia Israeli, Sabato ilikuwa juu ya Israeli, hautaweza mambo ya Sabato wewe.
hakika mtachunga sabato zangu,
Ndiyo, Israeli mtashika Sabato zangu.
kwa kuwa ni alama katikati yangu nanyi katika vizazi vyenu.
Sasa sisi kwetu leo Sabato ni alama gani? Hivi nyinyi vitabu mnavisoma muvisomi? Mungu anawaambia Israeli, Musa ambia Israeli, mimi natia hizi Sabato kwa sababu ni alama kati yangu mimi na mwe. Baone utakaso wangu. Israeli muone utakaso wangu, natia Sabato. Sasa wewe mtu wa leo mshika Sabato, nikuite mshika Sabato, maana umezingatia sana Sabato. Oh, tuishike Sabato siku tatu, siku sita ufanye kazi, siku ya saba upumzike. Ndapiga kila sehemu, ndo utachagua mwenyewe kama utapumzika, kama utapumzika utajiju. Soma.
Tunasoma, uambie wana wa Israeli vile vile ukisema, hakika utachunga sabato zangu, kwa kuwa ni alama katikati yangu nanyi katika vizazi vyenu,
Ndio. Waambie nini? Ndio. Ni alama katikati yangu na Israeli.
mujue ya kama mimi ni Bwana
Wajua kama mimi ni Bwana
anayewatakasa ninyi.
nawatakasa Israeli.
14.
Walawi 25:8. Napita mwalimopita nimsaidie, maana kitabu akifahamu. Anaweza akaja hapa akasema sisi ndio Waisraeli. Wewe ni Mwisraeli na wewe ulikuwa nyikani.
20 na ngapi mwalimu?
Soma Walawi 25:8. Anaweza akaja hapa akasema oh, Israeli ndio sisi. Wewe sio Mkongomani, wewe ni Israeli jamani. Hivi vitabu mko mnavisoma muvisomi?
25:8.
Ndio.
8 naimba hivi: na utajihesabia mwenyewe sabato saba za miaka saba mara saba,
Inasema nini? Taratibu utazihesabia mwenyewe, uchukue Sabato 7 mara 7 za miaka 7. Soma.
na utajihesabia mwenyewe sabato saba za miaka saba mara saba,
Uhesabia Sabato 7 za miaka 7
Za sabato saba za miaka kwenu.
Saba. Amena.
Amen.
Hii hesabu mtaijua nyewe kweli. Kwamba mimi niko Israeli, amuishiki Sabato. Hivi Sabato unaijua? Wewe ushashika siku 7 ya Sabato, miaka 7 mara 7 ushafanya vile wewe. Ama unataka kufanya vile njoo nini? Soma.
Banasema hivi, na utajihesabia mwenyewe sabato saba za miaka 7 mara 7.
Ndio. 7 miaka 7 mara 7.
Zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka 7 kwenu hata miaka 49.
Zitakuwa tena ni siku za Sabato 7 hata miaka 49 ili iweje? Ndio.
Halafu utapeleka pande zote baragumu yenye sauti kubwa kwa siku ya 10 ya mwezi wa 7.
Ndio. Ndio, ili iweje?
Kwa siku ya upatanisho mutapeleka baragumu katika nchi yenu yote.
Ndio.
10 nasema,
Inasema nini?
na mutatakasa mwaka wa 10, na mutatakasa mwaka wa 50.
Mwaka wa 50. Haleluya.
Amen.
Mkifanya hesabu ya Sabato mtapata 49. Banasema mtakase 50. 50 ushaka itakasa ndugu yangu. Hivi 50 unifahamu ni nini? Unataka utakase. Hivi Sabato unazungumzia unifahamu? Umeongea namba chafu. Sabato ni namba chafu kwetu. Kwa hiyo leo kwa sababu tumekuja kufunza, si faida kwa Waadventista ama si faida kwa hii kanisa ambayo imetualika leo, ni faida kwa wote ambao wanatusikiliza. Ukiwa na swali ya kutuuliza, viongozi wako pale wafanye taratibu, tuulize, tutakujibu ili uelewe. Na ukiweka moyo kuwa mgumu, utabaki hivyo hivyo.
Ndio.
Nashuka taratibu.
Tunashuka.
Nilisema mwanzo kwamba sadaka, Sabato, mnirehemu mshazoea kuongelea sadaka. Sabato ilikuwa kwa sababu ya Israeli peke yake, si kwa ajili yako. Labda utajiuliza, atupe andiko ya kuhakikisha kwamba Sabato ni juu ya Israeli waka. Ndakupa maandiko leo nyingi sana. Haleluya.
Amena.
Ndakupa maandiko leo Ezekieli
Tunasoma Ezekieli
20:12, soma.
20:12.
Ezekieli 20:12
20:12 Ezekieli nasema hivi:
inasema nini?
tena nikawapa sabato zangu,
Mimi Mungu anaona Mungu kwa sababu Israeli. Mimi Mungu niliwapa Israeli sabato zangu.
tena nikawapa sabato zangu
Niliwapa sabato zangu.
kwa alama katikati yetu,
Niliwapa sabato zangu kwa alama katikati yetu mimi Mungu na wewe Israeli.
mimi nao wajue kama mimi ni Bwana ninayewatakasa.
Ndiyo. Mungu anasema nimewapa mimi nao wa Israeli, hapana na mweye. Mimi nao wa Israeli.
Lakini nyumba ya Israeli wakaniasi jangwani.
Lakini Israeli waliniasi mie Mungu. Haleluya.
Amen.
Eko nasema je Kongomani hapa? Anasema Israeli waliniasi mie Mungu. Wapi? Soma.
Lakini nyumba ya Israeli wakaniasi jangwani.
Nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Amen.
Haleluya. Mungu anasema wazi hapa kwamba mimi Sabato nilipashia Israeli iwe kama vile utakaso, lakini bali ikatalaka mjangwa. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweka wazi maneno. Walikatalaka wapi? Mujangwa. Hivyo anasema nilishuka.
Anasema hivi, lakini nyumba ya Israeli wakaniasi jangwani, hawakutembea kwa sheria zangu, wakakataa hukumu zangu.
Ndiyo. Ndiyo. Hawakutembea msheria mimi niliwapa. Walikataa wakati niliwapasha juu ya Sabato.
Mtu akizozitenda
Ndiyo.
ataishi ndani yao.
Ndiyo.
Wakachafua kabisa sabato zangu.
Ndiyo.
Alafu nikasema nitamwanga ghadhabu yangu juu yao jangwani ili kuharibu.
Simama, simama. Simama. Mungu alimwaga ghadhabu juu ya Israeli. Ni kweli walikufa jangwani, sitatoa maandiko, maandiko ni mengi. Walikufa wengi jangwani baada ya kumwasi Mungu. Lakini kwa sababu tuko hapa ili kufunza, jueni kwamba Sabato ilikuja kwa sababu ya Israeli wa kale na sisi na sio nyie wa Kongomani. Alafu amenifurahisha sana huyu kijana. Amenifurahisha sana. Amepiga Kolosai 2:10. Hebu isome kwanza ile Wakolosai 2:16, Agano Jipya.
Tunaenda kuwa Kolosai,
Wewe una akili sana, wewe una akili sana. Wakolosai 2:16 soma. Alafu wewe ushuke sana kula likoacha ndiko ambako nakuhitaji mimi.
tunasoma 16.
Ndio.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji
Akajipinga, amesoma andiko hapa akasema ikumbukeni siku ya Sabato na kuitakasa.
na kuitakasa.
Siku 6 msifanye kazi, siku ya Sabato mtastarehe, msile wala kunywa. Ametuhukumu tusile wala kunywa. Alafu katoa andiko, amejipinga, amesema
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Mshika Sabato yote asiwahukumu ninyi katika kula na kunywa, kasema yeye, sio mimi.
au kwa sababu ya siku kubwa, au mwezi mwandamo, au mwezi au siku ya Sabato.
Au kwa sababu ya siku kubwa au siku ya Sabato, mtu asimihukumu.
Aseme mambo haya
Samahani, utashuka ndiko ambako unahitaji kule. Eti mtu asikuhukumu, maanake siku ya Sabato kula. Sio mimi, nenda isome andiko. Siku ya Sabato kula, kunywa, lewa.
ulewe.
Ameturuhusu anguka. Haleluya.
Amena.
Haya. Hiki kitabu tulitaka sasa, nimeona kuna Qur'ani hapo, nilisikia labda watasema tuache Biblia kitabu chetu cha imani yetu tuzungumzie Qur'ani. Na mimi nilikuwa na maandiko kwenye Qur'ani. Sasa sijui kama akija mara ya pili akaleta Qur'ani, ndio namsubiri sasa mimi kwenye Qur'ani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Shuka.
17 inaimba mambo haya ni uvuli, ni kivuli cha maneno yatakayokuja,
Ndio mambo ya Sabato ambayo Mungu aliongelea Israeli ni kivuli cha mambo atakayokuja. Wasilia ni wa nani?
lakini mwili ni wa Kristo.
Mwili wa Kristo wandugu. Haleluya.
Amen.
Mko mnaelewa mambo hamuelewi. Kristo alijaribu vile vyote akavunja, akasema hakuna Sabato. Wandugu, ni enjoyment, ni kukula kunywa mpaka kusaza. Alitukubalia Kristo. Haleluya.
Amen.
Nitawahakikishia sasa kwa mnafiki kwa ndugu zangu mnaonisikiliza. Leo nitawahakikishia msomaji
Niko tayari.
Marko
Tunaweza soma kitabu cha Marko Mtakatifu
2:27.
2:27 ya Marko inasema hivi.
Ndiyo. Soma 2:27 Marko anasema nini?
Akawaambia, Sabato imefanywa sababu ya watu.
Ndiyo. Anza 25.
Naanza 25.
Inasema nini?
Akawaambia, hamjasoma bado
Yesu akawaambia hivi,
maneno aliyofanya Daudi wakati alipohitaji vitu na kusikia njaa yeye?
mwe washika Sabato amusomaki hivi vitabu. Yesu akona washika Sabato, mwe washika Sabato hivi vitabu amuvisomaki kisi Daudi alifanyaka kipindi alikuwa sikia njala, alifanyaka je?
Akawaambia, hamkusoma bado maneno aliyofanya Daudi wakati alipohitaji vitu na kusikia njaa yeye?
Ndiyo, ndiyo, alisikia njaa, hata mikate ya komonyo. Kama kwa baba nisamehe Bakatolika banduku yangu, kulikuwa mikate ya maonyesho ile siku mkanisa. Daudi na njala yake aseme siwezi kula ya kwa konseye mpaka ya mkanisa. Daudi akakula
Akawapa watu waliokuwa naye,
na ukamata mikate ukavula wote alikuwa na mkamate, ni kukilio kila mtu akamate
lakini mikate ile haifai kuliwa na mtu ila makuhani tu.
ile mikate mpaka tu wapasteri bale wakubwa. Daudi alikula,
Akawaambia, Sabato imefanywa sababu ya watu,
akawaambia Sabato kama muyue ilifanywa kwa sababu ya watu Israeli.
watu hawakufanywa sababu ya Sabato.
Watu sio juu ya Sabato. Kwa hivi mimi ni Bwana wa Sabato.
Basi mwana wa watu ndiye Bwana wa Sabato vile vile.
Wa Sabato nakula, nafanya kazi, mfanye mtafanya. Yesu yuko anaambia watu, wewe uje upinge ukatale kula siku ya Sabato wewe. Umekuja na mada ya kusema oh, ndo hivyo, sio kana kumwabudu Mungu. Nimetoa jibu kabla ya swali. Masiku yote ni ya kumwabudu Mungu. Ninaandika kumalizia hapa.
Malizia
Waroma 14:5. Soma haraka haraka na dakika moja.
Rome 14 ngapi?
Ndiyo. Jamani, 5 soma.
Mtu mmoja anahesabu siku moja kupita siku nyingine,
Umoja kwa anasema siku moja iko kubwa kupita siku nyingine.
mwingine anaona kila siku kuwa sawasawa.
Kila mtu yuko na siku iko tu masiku tu sawa sawa.
Kila mtu ajue kabisa katika akili zake mwenyewe.
Chunga msomaji, wewe ukioniambia aseme samedi ndo dimanche, dimanche ndo lundi, kuelewa.
Hapana.
Sitakuelewa.
Tunashuka 6.
Ndiyo.
Yeye anayeshika siku
Ule mwenye kushika siku ya Sabato, soma.
yeye anayeshika siku anashika kwa Bwana, na yeye asiyeshika siku hashiki kwa Bwana, naye anayekula anakula kwa Bwana
Anashika siku, anashika kwa Bwana, na asiyeshika siku naye pia ashiki kwa Bwana. Ule mwenye eko nakula, eko anakula kwa Bwana kwa sababu eko nashukuru Mungu.
kwa sababu anashukuru Mungu, naye asiyekula hakuli kwa Bwana, naye anashukuru Mungu, kwa sababu hapana mtu katikati yetu anayeishi kwa yeye mwenyewe, na hapana mtu anayekufa kwa yeye mwenyewe.
Na ule mwenye akulaki naye akuli kwa Bwana, naye anashukuru Mungu. Kwa hiyo hakuna mkono hapo juu yake yeye peke ndio ujue. Na kwa kufa yeye moya kwa sababu yeye moya.
Kwa maana kama tukiishi tunaishi kwa Bwana, na kama tukikufa
Kwa maana kama tukiishi na kama tukikufa tunakufa kwa Hiyo siku zote za kumwabudu Mungu. Nimebakiza andiko 10 hapa, nasubiri aje tena.
Atakwenda tena kupanda jukwaani, atakwenda kusawazisha vizuri mada yetu kwa dakika 10. Na hivi
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivi tangu tulianza kufundisha mmemsikia kwamba anagusa mada?
Amina.
Aje agusa. Kwanza kamata kitabu cha Ayubu, Ayubu 11 mstari wa pili. Haraka haraka msomaji.
Ayubu 11 mstari wa ngapi msomaji?
Mstari wa pili, Ayubu 11:2, haraka haraka msomaji.
Ayubu 11:2, maandiko matakatifu yanakwenda kusema hivi: Je, huku wingi wa maneno usijibiwe?
Inasema nini? Unaona huyo wingi wote wa maneno ambao anasema hapa, je, asijibiwe?
Anatakiwa kujibiwa, anatakiwa kujibiwa.
Hivi ajibiwe au asijibiwe? Haleluya. Kwanza kamata tena Mezali 18 mstari wake wa 17.
Amina. Kitabu cha Mithali 18
Mezali 18 mstari wa 17, haraka haraka msomaji.
mstari wa 17, kitabu cha Mithali kinasema, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki,
Inasema nini? Aha. Huyu kujitetea kwanza, huyu eko anaonekana kwa macho ya watu kama eko na nini? Na haki. Aha.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Sasa tumchunguze tusimchunguze?
Anatakiwa kuchunguza kwanza
Anasema ya kwamba siku ya ibada ni kila siku ya ibada ni kila Kwanza amesema uongo.
kila siku, kila siku.
Kamata kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 46 mstari wake ni wa kwanza. Haraka haraka msomaji.
Ezekieli 10 na ngapi?
Ezekieli 16 mstari wa kwanza.
Ezekieli 16 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, neno la Bwana likanijia tena na kusema, mstari wa pili,
Inasema nini? Na kusema nini? Aha.
mwanadamu aujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Aha. Ezekieli 46 46
Ezekieli 46 na mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu akasema hivi,
Yanasema nini? Mungu njoko anasema hapana, tusimfuate mtu, tumfuate Mungu.
Mungu, lango la ua wa ndani
Mungu anasema nini? Aha.
lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi
Safi. Kumbe ile kanisa ya zamani wala hekalu ya zamani katika mji wa Yerusalemu yalikuwa anasema sabato ni Waisraeli.
ya Waisraeli,
Sasa tunaenda kwa Waisraeli. Nyinyi Waisraeli, siku ya kusanyiko takatifu, siku ya ibada takatifu mbele za Mungu, mlikuwa mnakusanyika siku gani? Biblia inasema mlango wa ua wa hekalu itafungwa siku sita.
siku 6,
Ehe, endelea.
lakini siku ya Sabato itafunguliwa
Aha. Aha. Kumbe ilikuwa inafunguliwa tu siku gani?
ya Sabato.
Sasa hao ni Waisraeli wale ni Wakongomani?
Hao ni Waisraeli,
Sasa anasema kweli wala anadanganya? Ni muongo, anadanganya kwamba siku yote ni ibada. Okay, Waisraeli wanaabudu siku ya sita, siku ya saba plito. Siku ya saba walikuwa wanaingia katika hekalu. Siku sita kulikuwa ni kufanya kazi.
ndiyo
Anasema jambo la pili ya kwamba sabato ilikuwa ilikuma kwa sababu ya Waisraeli.
Israeli.
Anadanganya uongo wa pili katikati ya watu tena mchana kutwa. Kamata kitabu kile kile ambacho alichokisoma.
Amina. Ndio,
Kwanza kabla tujaenda huko, kamata kwanza kitabu kile. Twende tu pale pale penye aliingilia, kwa sababu pale pale ingiliaka mwiba ndio pale wanachomoleaka.
ndio.
Kamata kitabu kia Marko sura yake ya pili na mstari wake wa 27.
Marko sura ya 2 mstari wa 7.
Marko 2:27
Marko 2:27, maandiko matakatifu yanasema, 2:27 anasema hivi, akasema, akawaambia,
yanasema nini? Aha. Yesu ndio akawaambia
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato ilifanyika kwa sababu ya wanadamu.
ya mwanadamu.
Wanadamu wote walikuwa hapa, mnyangule vidole yulu. Wale ambao ni nyama ndio waache. Kama kuna wanadamu wanyangule vidole yulu. Wale ambao watanyangula ni nyama.
Amina.
Unaona, rudilia msomaji, soma. Sabato inasema nini?
Narudia kusema Marko 2 mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema,
Inasema nini? Yanasema nini?
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia Sabato ilifanyika kwa sababu ya nani?
ya mwanadamu.
Hivi wanadamu wananisikia wala wanisikii?
Tunasikia vizuri kabisa,
Isipokuwa wanyama ndio watasikia, lakini wanadamu Watasikia.
Amina.
Sasa endelea msomaji hapo hapo, kwa sababu tusiache kilaka.
Akasema hivi, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Aha. Si mwanadamu kwa ajili ya saba.
Ndio.
Hapa tunakuta wanadamu hawa, inabidi niwafundishe, maana mimi ni mwalimu, sikuja kufanya mchezo, nilikuja kufundisha.
Wawili. Amina. Amina.
Mwanadamu wa kwanza wanasema mwanadamu ndiye aliyefaniziwa nini? Saba, na si mwanadamu kwa ajili ya nini?
Alifanyiziwa Sabato ya Sabato.
Sasa tunaenda hapa, pana wanadamu wangapi?
Wawili.
Mwanadamu wa kwanza ni yule yeyote alitoka katika chimbuko la Adam, kwa sababu mwanadamu wa kwanza, wakikuuliza mwanadamu wa kwanza ni nani?
Ndio.
Ni Adamu.
Adamu.
Sasa sisi tunaitoka wanadamu kwa sababu gani? Kwa sababu tulitoka kwa Adam.
Tuko wana wa Adamu. Ndio.
Sasa kuna mwanadamu wa pili ni nani? Kamata kitabu cha Mathayo 16
Kitabu cha Mathayo 16 mstari
16 Mathayo na mstari wake wa 13, Biblia inasema nini?
16 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, basi Yesu akaenda pande za kaskazini.
Yanasema la Kaisaria.
Samani, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Aha. Akasema nini? Safi. So unaona, kumbe Yesu Kristo pia ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu alipita katika tumbo la Maria.
Ndio.
Lakini Yesu sio mwanadamu.
Mwanadamu wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Nathibitisha na andiko, msomaji.
Ndio.
Yesu ana identity hii kwa sababu ya kuzaliwa na Maria anaitwa mwana wa Adamu, anaitwa mwana wa Daudi, anaitwa mwana wa Yakobo.
Mbili. Ndio.
Lakini kwa sababu ya kuzaliwa na Mungu anaitwa mwana wa Mungu.
Ndio. Mwana wa Mungu.
Kamata kitabu cha Warumi, ninathibitisha kwanza hapo.
Kitabu cha Warumi,
Warumi sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza na wa pili.
Warumi sura ya kwanza
Haraka haraka msomaji,
na mstari wake wa kwanza na wa pili, maandiko matakatifu yanasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa auhubiri Injili ya Mungu.
yanasema nini? Aha. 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 Safi.
Mstari wa pili, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Twende. Ndio. Aha. Safi.
Mstari wa tatu, yaani
Aha. Aha.
habari za
Kumbe habari za nani? Za mwana.
mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi,
Endelea sasa. Unaona, Yesu kwa kuzaliwa katika ukoo wa Daudi anaitwa mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi kwa jinsi ya wa Daudi, kwa jinsi ya mwili
Endelea, anaitwa mwana wa Mungu kivipi? Ah. Simama hapo kidogo. Yesu anaitwa mwana wa Daudi kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Sasa twende kwa jinsi ya roho, anaitwa nani?
Mungu.
Endelea kusoma.
Mstari wa 4, na kudhihirishwa
Aha. Aha.
kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu,
Aha. Simama hapo. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu kwa jinsi ya nini? Ya Roho Mtakatifu.
ya Roho Mtakatifu,
Ni mwana wa Adamu kwa jinsi ya nini?
ya mwili,
Ya mwili. Sasa Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa sababu ya wanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya sabato, kwa sababu mwanadamu wa pili ni yeye Yesu.
mwanadamu, ya Sabato. Ndiyo,
Yesu akufanyika kwa sababu Sabato ikuwe yake, kwa sababu yeye aende abudu. Maana Sabato iliwekwa kwa sababu wanadamu waende waabudu siku hiyo. Sasa nani atakaenda kuabudiwa huko?
ndiyo,
Ni yeye mwenyewe nani?
Yesu Kristo,
Yesu. Sasa ndio maana Yesu alisema Sabato ilifanyika kwa sababu ya wanadamu.
wanadamu,
Wanadamu ndio wataenda kuabudu siku ya Sabato. Wataenda kumwabudu nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Hapo panaeleweka?
Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa.
Anayekuwa na masikio ya kusikia atasikia, na asiyotaka kusikia atabaki. Sasa tunaendelea.
Amina. Ndiyo,
Hao ndugu tunawafundisha siku sahihi ya ibada, kusanyiko takatifu, ambayo leo tukiangalia watu katika dunia wanapovala makravati kwenda kwa kanisa wanaendaga ni dimashi, na hawa wandu waenda dimashi.
ndiyo,
Sasa ni nani aliwaambia waende dimashi kukusanyika? Wao wanasemaga kila siku kila siku kila siku.
kusanyiko
Hivi leo wako katika kusanyiko takatifu ya kanisa yao ni wao na kweli ana ndani ya.
ndani yao
Sasa kwa nini leo tutangaze Sabato? Kwa sababu Sabato ni moja katika amri ngapi? 10.
10.
Sisi tunatetea Sabato kwa sababu ni amri ambayo inakataliwa katika amri 10. Hivi ushakawahi kuona mnafanya mjadala kwa sababu ya amri ya kusema usiue?
Ndiyo,
Nani anajua kama kuua ni dhambi?
hapana,
Kila mtu anajua kama kuua ni dhambi.
ni dhambi,
Ushaona kwa kanisa mbili nasimama mtereme kwa jadiliana jua usiue. Ushaisikiaka?
hakuna kabisa.
Lakini kanisa linajadiliana leo kwa sababu ya Sabato ni kwa sababu hiyo amri ndio inakataliwa katika amri ngapi?
Ndiyo, 10 ya Mwenyezi Mungu.
10. Kumbe amri za Mungu ni 10. Huyu ndugu wakati anasema sabato si chochote, tuache sabato, huyu mtu anakatala amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Sasa tukikatala sabato katika amri 10, tutakuwa wapenzi wa Mungu wala tunamkufuru Mungu?
Tunakufuru Mungu.
Yakobo 2 na mstari wake wa 10. Haraka haraka msomaji.
Yakobo 2 mstari wa kusoma.
Yakobo 2:10
Yakobo 2:10 mstari, maandiko matakatifu yanasema, maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote
yanasema nini? Kumbe mtu yeyote atakaposhika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Safi, Unaona, kumbe hao ndugu hawajui ile andiko ni mpya kwao, andikeni mezeni hiyo. Mungu anasema mtu yeyote katika dunia atakayeshika sheria yoyote. Hivi nikiwauliza hao ndugu, wanaibaka?
Hapana.
Wanauanaka? Wanakuwa wanazini?
Hapana.
Wanashikaka sabato?
Hapana.
Subutu. Hawashiki. Sasa Biblia inasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote lakini akashikwa katika moja, anafanya nini?
Amevunja zote.
Anavunja zote. Hivi nyinyi ni kandidati wa nini? Wa kuzimu.
Wakuvunja Sabato.
Sasa Biblia inasema nini? Watakatifu ambao wanasubiria kurudia kwa pili kwa Yesu wanasubiria wakikuwa na nini? Ufunuo 14 na mstari wa 12
Ufunuo 14 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, 14 mstari wa 12 inasema hivi, 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
yanasema nini? Aha, ndiyo 12. Kumbe kwenye kuwa subira ya watakatifu ni wapi?
hapa hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha, endelea. Kumbe amri za Mungu ndipo penye panasimamia subira ya wanani?
Ya watakatifu.
Watakatifu wangu hapa, wanyangule kwanza vidole juu. Mko tayari kushika amri za Mungu ikiwemo na sabato ndani?
Ndio, ndio.
Sunaona sasa hao wanawafundisha watu kuvunja amri za Mungu. Sasa Mungu alisema nini kupitia kinywa cha Yesu? Nani mwenyewe atavunja sabato? Ule atavunja sabato, je, atakuwa nani katika ufalme wa mbinguni? Mathayo sura yake ya 5 na mstari wake wa 17. Haraka haraka msomaji.
Mathayo sura ya 5 na mstari wa kusoma wa 11.
17, Mathayo 5:17
Mathayo 5:17, maandiko matakatifu yanasema, 5:17 inasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitengua Torati.
yanasema nini? Aha, ndiyo. Huyu ndugu alisema ya kwamba Yesu Kristo alikia kuvunja sabato. Yesu ulikia kuvunja?
Hapana,
Biblia iseme Yesu anasema alikia kuvunja.
hapana,
Sasa huyu ndugu nimfuate yeye au nifuate Yesu?
tufuate Yesu Kristo.
Maana sabato ni moja ya nini? Ya amri.
Ya amri 10.
Na hiyo ni amri ambayo inahusisha nini? Ibada.
Ndio,
Kama kuna amri ambayo inawakilisha ibada takatifu ni sabato. Sasa huyu ndugu anasema hapana, sabato ilipita. Ina maana anatafuta kumgeuza Yesu mfanya dhambi, kwa sababu dhambi ni kuvunja amri.
ndio.
Haleluya!
Amen.
Dhambi inakuja kwa kufanya nini? Kwa kuvunja amri. Sasa soma hiyo kitabu kwa sababu ya kuhakikisha. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 na mstari wake wa 4. Haraka haraka msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 3.
Aha.
Wa kwanza wa Yohana mstari wa 3 fungu la kusoma na ngapi?
4.
Mstari wa 4 anasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Aha. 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 Kwa kuwa dhambi ni nini?
Ni uasi
Soma kwa Kifaransa haraka haraka msomaji, pa hiyo andiko. Tusikie dhambi ni nini, kwa sababu tukisikia uasi watu pengine hawawezi kuelewa. Dhambi ni nini? Haraka haraka msomaji. Dhambi ni nini? Haraka haraka msomaji. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake 3 mstari wa 4
3:4 inasema,
inasema nini?
tout homme qui pèche désobéit à la loi de Dieu, car le péché est la désobéissance à la loi.
Unasikia? Dhambi ni nini? Ni kukufuru amri za nani?
za Mungu.
Sasa ambaye alisema ikumbuke siku ya Sabato ni nani?
Ni Mungu mwenyewe,
Sasa hiyo Sabato ni amri ya Mungu wala ni ya mwanadamu?
ni amri ya Mungu.
Sasa huyu ndugu anasema Sabato ilipita, anafundisha watu nini?
Uongo.
Waasi. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Sasa huyu ndugu kama anafundisha watu uasi, ina maana yeye sehemu yake ni wapi?
Ni jehanamu,
Ni jehanamu. Na wale watu watakaomfuata ni wafuasi wa mnaenda jikoni pole pole na kujigamba kote kwenda wapi? Jehanamu. Maana ukivunja amri moja unavunja ngapi?
jehanamu. Unavunja zote.
Yote. Haleluya, amen, amen.
Amen, amen.
Huyu ndugu alileta kitabu cha Warumi Akasema ya kwamba torati si chochote, nini si chochote. Sasa huko huko kwa Warumi namfuatilia huko huko. Kamata Warumi 7 na mstari wake wa 14.
Warumi mstari wa 7 na mstari wa 4.
Ina maana inabidi nimfuatilie hata kama ni katika shimo ya mbulukenge, ninamwingilia huko huko.
Warumi 7
Warumi 7 mstari wake wa 14.
mstari wa 14, Warumi anasema hivi 14, kwa maana twajua ya kuwa torati isili kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Inasema nini? Aha. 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 Kumbe torati asili yake ni wapi?
rohoni, rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini,
Torati asili yake ni ya wapi? Endelea. Unasikia huyo ni Paulo anasema yeye ndio mtu wa mwili, lakini torati ni ya nini?
ya roho.
Kwanza anzia 12.
12 anasema hivi, 12 anasema basi torati takatifu na ile amri ni takatifu,
Aha. Ah. Simama, torati ni nini? Ni takatifu.
takatifu, takatifu
Na ile amri ni nini? Sasa huyu anasema torati inakuwa haina kitu, maana katikati ya zile amri ndipo kunapopatikana ile amri ya Sabato.
ya Sabato.
Sasa huyu ndugu anaposema torati si chochote, hivi wa ndugu mko tayari kumfuata?
Hapana,
Hata kidogo, lasha. Sasa kamata kitabu cha mwisho, Warumi sura yake ya 3 na mstari wake wa 31, haraka haraka.
ndio Warumi 3:31 na kwenda kusoma hivi, inasema basi je,
Aha. Inasema nini? Je?
twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Aha. Aha.
Hasha!
Aha.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Aha. Unaona, kumbe sisi tulikuja kuthibitisha nini? Sheria.
Sheria
Wale watakaovunja sheria wanaenda wapi? Jikoni.
jehanamu.
Na siku la chipsi ni kwenda kuchoma moto.
Amina.
Ndiko.
Ndio.
Oh, mara ametoka kwenye siku ya Sabato ameingia kwenye mwana wa Adamu, kuwa Adamu wa kwanza, kuwa Adamu wa... Mimi siko huko. Mara katoka huko ameingia kwenye sheria, kaacha mada mbali. Haleluya!
Amena.
Kiswahili kikawa kigumu, kaagiza hadi Kifaransa, hakijamsaidia kitu. Haleluya!
Amena.
Mimi nakuja hapa ni kufundisha, na si kwa ajili ya faida yenu wenyewe, lakini kwa sababu ya wanaonisikiliza kule, maana wana haja kusikia maneno ya Mungu. Haleluya!
Amena.
Nichukue dakika 15 za nini wakati mada imeshaisha? Nilifikiri atakuja hapa na kuja kupinga. Hapana, siku moja ni kumwabudu Mungu. Amekazania kusema kwamba wanamwabudu Mungu siku ya saba, si ndio hivyo wazee?
Ndio.
Hivi sabato ni ya nani kati ya mtu na mwanadamu? Hebu nimfundishe huyu. Sabato ni ya Mungu au sabato ni ya mwanadamu? Wanasema kitabu cha Mwanzo, usisome, maandiko ni mengi. Wanasema kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alimaliza kazi Mungu alimaliza kazi siku sita, siku ya saba akastarehe. Mungu. Na wewe mwanadamu, eske ushamaliza kazi ili ustarehe? Mbona bado unahubiri hapa? Unasema uingie sabato lini? Haleluya.
Amena.
Nawaambia hivi, sabato ni japo pumziko la watakatifu. Waebrania. Nisomee Waebrania.
Tuko pale mwalimu.
Ndiyo. Waebrania. Nisomee Waebrania 4 soma 6.
Ndio. 6 Ibrania nasema,
Ndiyo.
basi kwa sababu imewekwa kwa watu wengine kuingia, na wale waliohubiriwa habari njema ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya maasi yao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Anaweka tena siku fulani akisema katika Daudi nyuma ya muda mrefu namna hii, kama ilivyosemwa mbele, leo kama mtasikia sauti yake musifanye.
Ndiyo. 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 Leo kama mtasikia sauti yake, kwa sababu alitia sheria mbele watu hawakuitii. Amesema tena. Ndiyo, soma
Anaweka tena siku fulani
tena maweka ingine siku, maana mara ya kwanza ilisemekana watu hawakutii na hawakusikia.
akisema katika Daudi nyuma ya muda mrefu namna hii, kama ilivyosemwa mbele, leo kama mtasikia sauti yake
Ndiyo. Ndiyo. Leo kama mtasikia tena, msifanye migumu mioyo yenu banduku yangu.
musifanye migumu mioyo yenu.
Sauti iko inakuya hii. Leo ni wakati wa kusikia maneno ya Mungu, mwache kubana. Ndiyo.
8 nasema, maana kama Yesu angeliwapa raha,
Ndiyo. Ndiyo. Jangwani sheria, kama Yoshua angeliwapa raha,
kama asingalisema juu ya siku nyingine,
kama angesema tu ingine siku leo, Kwa sababu
basi inabaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Inabaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Haleluya!
Amena.
Huyu hajajua nazungumzia nini jamani. Hivi hiki kitabu utakifundisha lini? Ukima Sabato, mtu anaingia Sabato baada ya kumaliza nini? Kazi.
Kazi.
Huyu hapa yuko hapa anahubiri. Ameshamaliza kazi huyu.
Hapana.
Ataingiaje Sabato? Huyu anifahamu Sabato. Ukiingia Sabato huwezi ukatoka tena jamani. Mungu alipumzika, alifanya kazi tena mara nyingine. Nijibie ndugu yangu.
Hapana.
Sasa hata yeye msomaji wake kajibu hapana. Kwa sababu Mungu alifanya kazi mara moja akaingia Sabato akapumzika. Wewe bado uko hapo unahubiri, unatafuta watu eti unaingia Sabato, wewe mweu nini? Hivi vitabu mnavisoma mvisomi? Haleluya!
Amena.
Nitamsaidia huyu jamaa. Huyu jamaa vipi? Bwana nitamsaidia sana leo. Haleluya!
Amen.
Kaja kasema oh, ndio hivyo Adamu wa kwanza alikuja. Kasoma kitabu, hebu nisomee kwanza Mathayo 5:17, alafu ushuke sana maana ameacha maandiko huyu. Mimi siachi sehemu. Nafika kota alikopita. Kasoma kitabu cha Mathayo 5:17, nisomee haraka haraka.
Mathayo 5:15.
Sabato ni ya Mungu ndugu zangu, na mwanadamu akiingia Sabato hafanyi kazi tena, maana Sabato ni takatifu. Ukiingia mtakatifu, kazi umemaliza, maana Mungu alifanya kazi akamaliza, akaingia Sabato. Na wewe fanya kazi, ukimaliza kazi unaingia Sabato. Lakini wewe bado unafanya kazi, bado unahubiri, bado unatafuta watu wamjue Mungu, eti unaingia Sabato. Hivi Sabato unaiweza au huiwezi? Wewe vipi? Ama unazungumzia kitu usichokifahamu? Soma.
5:15.
Ndiyo.
15 mwalimu.
Inasema nini?
Inasema hivi.
Soma 5:17 haraka haraka ushuke.
Oh.
Amesoma hiyo andiko.
Musizanie nilikuja kuharibu torati au manabii.
Ameleta mambo ya Torati na kwenda huko kwa maana hakupenda kujua Yesu atakusema nini. Soma sasa.
Sikuja kuharibu lakini kutimiliza.
Kutimiliza nini?
Kwa maana kweli nawaambia ninyi, hata mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa maana nawaambia ninyi hata mbingu na nchi, Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, shuka.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Kumbe ukivunja sheria utaitwa mdo. Hivi maandiko huko wanasikia wasikii. Kuvunja sheria ni kuitwa nani?
Mdogo.
Mdogo. Yeye kavunja sheria, yuko hapa siku ya 4 anahubiri watu sauti, amevunja leo sio siku ya Sabato. Kavunja sheria, ni mdogo sio mdogo huyu?
Mdogo huyu.
Haleluya.
Amena.
Hivi vitabu wanavisoma wavisomi? Tumsaidie tusimsaidie?
Msaidie basi. Sebela.
Haleluya.
Amena.
Mimi sina mengi ya kuongea, lakini nakupa andiko ya mwisho. Umesema siku ya Sabato ni siku ya saba. Haleluya.
Amena.
Wandugu, si ndio hivyo? Amesema siku ya saba ni siku ya Sabato.
Ndiyo.
Hakika. Soma kitabu.
Nasoma sasa kitabu.
Ndiyo, soma.
Siku saba mutatolea Bwana zabihu kwa njia ya moto.
Wanasema siku saba mtafanyia Mungu nini? Mnafanya kazi au mfanyi kazi?
Inafanyika
Ni siku ya kustarehe, sio siku ya kustarehe.
ya kusarehe hiyo
Mungu anasema mtolee nini?
zabihu musiku saba.
Msiku gani? Soma.
Siku saba mutatolea Bwana zabihu kwa njia ya moto.
Kuanzia lendi mpaka dima, kuanzia ende mpaka saba mtolee Mungu.
Ndiyo.
Hakuna kupumzika.
Siku ya nane litakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
Siku ya munane ndio mtakusanyika juu ya saba. Haleluya!
Amena.
Hivyo watu wanafahamu Sabato, waifahamu. Mungu amewapinga wanadamu, Sabato si yenu, mtamtolea kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba.
Ndiyo.
Mwe siku ya 8 ndio mtakusanyika.
Ndio mnakusanyika sasa.
Sasa hawa wanaingia siku ya 8, wanaingia siku ya 7.
Ya saba.
Ndugu, nijibu tena, siku ya 8 ya 7. Aseme ya 7. Haleluya!
Amen. Sebela.
Sasa jamani, tusifanye mioyo kuwa migumu. Taratibu toka hapa tufate viongozi wako wengi hapa wa hii kanisa. Ni kanisa ambayo inafamilika, tunafunza kitabu kila sehemu na kila mtu anafahamu. Tufate hata kama hapo utaona kwamba pana ugumu, tufate sehemu fulani utuulize, tutakujibu vizuri. Hata wanaonisikiliza kule, mkikuwa na mimi kujua maneno, tufateni, mtusogelee, tutawauliza, mtatuuliza na tutawajibu na mtarizika. Haleluya!
Amen.
Alafu ameongeza jambo lingine kusema huu Adamu wa kwanza, sisi tunatoa wanadamu kwa sababu ya Adamu. Hivi sisi tunatoa wanadamu kwa sababu ya Adamu.
Hapana, sababu tuko na damu.
Haleluya!
Amen.
Yaani ndakuwa nafunza kitabu, nafunza na Kiswahili. Yaani nifunze mtu Biblia alafu nimfunze na Kiswahili. Anasema kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kwa sababu ni mtoto wa Adamu. Ametoka kwa Adamu, alafu kaja kagusia mpaka kwa Maria. Haleluya! Oh, hata kama Yesu alizaliwa na Maria, lakini baba yake ni Mungu. Kwa hiyo habari za Maria zimeingia je kwa siku ya Sabato? Hivi vitabu havifahamu huyu? Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Mada tuishamaliza. Tuishamaliza mada wazee.
Siku ya nane ndio siku ya kusanyiko.
Haleluya.
Wakorinto wa kwanza mwalimu, tuko pale.
Mtu aje apinge kwamba siku ya nane sio siku ya kusanyiko. Mungu kasema wazi, anaambia nani? Israeli, kwamba nitoleeni mimi kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya saba. Yeye kitabu chake kimeishia siku ya sita. Anasema kwamba siku ya sita mfanye kazi, ya saba ni pumziko. Wewe mwanadamu, siku ya saba utapumzika, saba utaiweza? Amewaambia mnitolee mpaka siku ya saba, na siku ya nane mtafanya kusanyiko.
Ndio mkusanyike.
Haleluya.
Amen. Sebela.
Sasa Wakorinto wa kwanza, nimependezwa na maneno yake ya kumwita Yesu mwanadamu.
Tuko pale.
Nataka na mimi niingie kidogo Yesu kule kwa mwana. Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 15:45 soma.
15:45.
Wakorinto wa kwanza.
Tuko pale.
Ndiyo.
45 naimba hivi.
Ndiyo.
Hivi ilivyoandikwa,
Mwewe mkusaki baliandika nini?
mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi ya uhai.
Mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi ya uhai, na kulikuwa mwingine Adamu wa mwisho, ili mfahamu Sabato hamnatakiwa ku.
Adamu wa mwisho.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo lingine ambalo ndugu yangu amegusia hapa, sitasherehekea sana ile ng'ambo, namsubiri tena swali, kwa sababu nikisherehekea sana huku ndampa nusu ya jibu, ataogopa kuuliza. Kwa hiyo naacha nasubiri aje ili nimjibu vizuri, Haleluya.
Amen.
Mtu kaja akasema Sabato. Nisomee tena kitabu cha Marko.
Nasoma kitabu cha Marko mstari.
Mimi niko nasikia vizuri kusoma maandiko, maana nimesoma katika maandiko. Kwa hiyo ninapotoa andiko nasikia ananiambia soma na hii.
Marko ngapi? Marko ngapi mwalimu?
Jambo mchungaji. Haleluya.
Amen. Marko ngapi mwalimu?
Unisomee Marko 2:27. Tumeisoma lakini uanze 25.
Tunaanza 25.
Inasema nini? Kwanza soma Amosi.
Nasoma kwanza Amosi.
Soma Amosi 5:18. Amosi 5:18, jamani nisomee kitabu haraka.
Amosi 5:18.
Inasema nini? Okay.
18 nasema hivi.
Inasema nini?
Ole wenu
Ole wenu.
munaotamani siku ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wanatamani siku ya Bwana. Hawa watu wanatamani siku ya Bwana ambayo ni siku ya Sabato. Amosi anawaambia hivi, ole wenu ninyi mnaotamani siku ya nani?
Ya Bwana.
Siku ya Bwana. Kwa sababu gani?
Ole wenu ninyi mnaotamani siku ya Bwana.
Ole wenu ninyi mnaotamani siku ya Bwana.
Kwa nini mnataka siku ya Bwana?
Sio mnapenda Sabato siku ya Bwana wandugu.
Ni giza wala si nuru.
Inakuwaka giza siku ya haleluya.
Amen.
Siku ya Bwana ni siku ya nini?
Ni giza wala si nuru.
Ya giza. Sasa wewe uko tamani siku ya Bwana utaiweza?
Hapana, hata uwezi.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 12:1-3 soma.
Mathayo Mtakatifu 12.
Inasema nini? Nyie mnaotamani siku ya Bwana mjue siku ya giza.
Moja hadi ngapi? Tunaanza moja yake.
Ndiyo.
Kwa wakati ule Yesu alipita siku ya Sabato katika shamba ya nafaka.
Kwa wakati ule Yesu, siku ya Sabato, Yesu alipita mshamba ya nafaka, akasema nini?
Wanafunzi wake wakaona njaa,
Wanafunzi wake wako mshamba ya nafaka wakaona njala, walikuwa msikilo.
wakaanza kuvunja masuke, wakakula.
Ndio kuvunja masuke siku ya Sabato bayama. Haleluya.
Amen.
Ndio kula masuke siku ya Sabato mpaka midomo kukua chachu. Haleluya.
Amen. Lakini Wafarisayo wakati walipoona wakamwambia.
Bashika Sabato wakakuja kumwambia,
Lakini Wafarisayo wakati walipoona waliwaambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno lisilo halali
Wakamwambia nini? Tazama wanafunzi wako wanafanya sio wale kwa ajili ya kufanya nini?
Wanafanya jambo lisilo halali kufanya siku ya Sabato.
Ndiyo, akawajibu nini?
Lakini aliwaambia, hamkusoma neno Daudi alilofanya wakati alipoona njaa?
Yesu akawaambia, wewe kusoma maneno ya Daudi banduku, ya kula mikate banduku, masuke fukudame. Haleluya.
Amen. Nao waliokuwa pamoja naye, namna alivyoingia nyumbani mwa Mungu akakula mikate.
Na wasubiri na maswali. Ishia pale nijibu ile baadaye. Haleluya.
Amen.
Na wasubiri na maswali. Alafu ndaruhusu maswali huo upande na maana naona kuna maswali mengi. Niko hapa kwa ajili ya ndugu zangu.
Asante sana Bwana Kitenge, muda ni wa kwako.
Watoto wa Mungu, raha wala sio raha. Yaani, unajua mtu kama anakosa vya kusema anaishiaka tu kulamusha mishipa ya shingo na kukasirika na kuanza matusi. Tasikia fala nini, hiyo inakuhusu mwenyewe. Lakini sisi huko hapa ni kwa sababu ya mada. Ni ipi siku ya ibada takatifu mbele ya macho ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa swali yangu inakuja hivi. Hebu sikiliza swali kisha nitasafisha mazingira kwenye ulipita, nitatakasa. Maana najua wewe kazi yako ni kuchafua. Sasa swali yangu inakuwa katika andiko hii hapa. Kamata kitabu kile cha Kutoka ile ya 20 na mstari wake wa 8.
Kutoka 20 sura ya 8, maandiko matakatifu yanasema, sura ya 8 yanasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Inasema nini? Aha. Aha. Safi.
9, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha. Aha. Safi. Aha. Aha.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Safi. Aha. Aha. Safi. Safi. Basi simama hapo. Hapa tunakuta ni Mungu anasema uikumbuke siku gani? Siku ya Sabato uitakase.
Siku ya Sabato.
Swali inakuja hivi, kwa nini Mungu alisema tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase? Kwa hiyo ni swali, kwa nini Mungu wa mbinguni aseme ya kwamba uikumbuke siku ya Sabato na uitakase? Kwa sababu gani Mungu aseme hivyo? Hiyo ni swali inabakia hapo, imekauka kau, imeanguka kifo cha mende chali pale. Sasa ni wewe utakayekuja kujibu. Napita kwenye mazingira yake. Yeye anasema ya kwamba wanaotamani siku ya Bwana ni siku gani? Siku ya giza. Haleluya. Inakuwa siku ya giza kivipi? Kwa sababu wale watu inakuwa giza kwao kwa sababu hawajui kweli. Nuru ya injili haiwezi kuwazukia. Wale wanakuja kubadilisha nini? Injili ya nani? Ya Kristo. Hiyo siku itageuka ya giza kwenu, lakini kwetu sisi tunayojua hiyo siku ni nuru kwetu.
Tayari muda umeisha, tayari
Haleluya. Hiyo andiko ukishuka nayo utajua. Swali, muda huu umekwisha tayari?
tayari,
Ndio.
Haya.
dakika 3 tayari.
Swali ni hilo hapo, kwa nini Mungu alisema tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase?
Haleluya. Sasa anadai tumsaidie. Haleluya.
Amen.
Ndugu yetu anadai tumsaidie. Mshika maiki, shikie maiki unisomee kitabu. Vipi?
Mimi niko tayari na kitabu.
Amesema hivi, kama tumekataa kwamba Sabato ilikuwa kwa sababu yetu sisi sote. Ameuliza hivi, kwa nini Mungu amesema tukumbuke siku ya Sabato na kuitakasa? Ndo ameuliza ili tumsaidie. Haleluya.
Amen.
Jamani, acha tumsaidie ndugu yetu. Kitu ambacho kinakumbukwa ni kitu ambacho kilipitaga zamani.
Zamani.
Kwa hiyo Mungu aliweka agizo na Israeli zamani.
Zamani hiyo.
Anasema hivi, kumbukeni siku ya Sabato na muitakase kwa sababu ni siku niliwekaka zamani.
Zamani.
Kinachokumbukwa ni kitu kilichopita, lakini Israeli hawakumbukaki siku ya Sabato. Ndugu yangu, jibu yako Ezekieli.
Unasoma
Alafu nimetoa jibu mapema tu kwa sababu sio muelewa huyu amekuja na swali ambalo nimeshajibia. Ezekieli 12. Mbona mada yenyewe chepesi?
Ezekieli ya 20.
Kuna watu leo watafuta, sio hawa, sio kwa nahitaji hawa. Hawa maandiko hawayawezi. Unisomee Ezekieli 12.
Ngapi yake?
Nisomee 10.
Nasoma 10.
Inasema nini?
Inaimba hivi:
Ndio.
Hivi nikawatoa katika nchi ya Misri,
Hivi niliwatoa katika nchi ya Misri,
nikawaleta katika jangwa,
nikawaleta katika jangwa, nikawapa sheria zangu.
nikawapa sheria zangu na kuonyesha hukumu zangu.
Samani, haleluya.
Amen.
Mimi niliwatoa katika Misri, mimi Mungu, nikawaleta katika jangwa, nikaonyesha sheria zangu. Sheria zake ilikuwa nini? Uikumbuke siku ya Sabato na kufanya nini?
Na kuitakasa.
Na kuitakasa. Lakini
Nikawapa sheria zangu na kuonyesha hukumu zangu, mtu akizozitenda ataishi ndani yao.
nikawapa sheria zangu, nikawaonesha hukumu zangu, ndiyo asindani yao.
Tena nikawapa sabato zangu
Nikawapa na sabato zangu,
kwa alama katikati yetu mimi nao,
haleluya. Nikawapa tena sabato za alama katikati yetu mimi na nabo, lakini
wajua ya kama mimi ni Bwana ninayewatakasa.
ili wajue kama mimi ni Bwana, ndiyo ili wajue kama lakini
Lakini nyumba ya Israeli wakaniasi jangwani, hawakutembea kwa sheria zangu, wakakataa hukumu zangu.
waliasi jangwani, hawakutembea msheria yangu. Haleluya. Sasa kama waliasi sheria yangu, niko na Mungu alikuwa anawakumbusha muendelee kukumbuka ile siku yenye mliasi, siku ya Sabato, na muitakase Israeli, maana nilimipaka mkafanya nini? Mkadharau sheria yangu, mukaasi. Hivi vitabu havisikii? Eti uje uniambie kwa nini alisema siku ya tuikumbuke tuitakase, kwa sababu aliwapa sheria wakaivunja, walivyovunja kwao inabaki ukumbusho. Mtakuwa mnaikumbuka kwa sababu niliwapa. Mzee anasema uongo na mzee anaitika na kichwa.
Ndio vile.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya moyo kuwa mgumu, ndugu yangu akija hapa atakuja ukataa. Hapana, hapana. Haleluya.
Amen.
Nachukua hii katalo za nini? Namuongezea. Soma kitabu
Na kisomo
Yeremia.
tuko pale
Soma Yeremia 10, unisomee moja ushuke. Ninaachia kutoka nje ya mada, maana mada ni nasaidia watu.
Yeremia 10:1 tunaimba, ninyi nyumba ya Israeli, sikieni neno Bwana analowaambia ninyi.
Ndiyo. Enyi nyumba ya Israeli, mko mnasikia na Bwana kwa ananiambia.
Bwana anasema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Anasema nini? Msijifunze njia ya mataifa, mkumbuke niliambiaka.
wala msishangae kwa sababu ya alama zangu za mbingu,
Nilitoka alama zangu za mbingu ambao ni sabato zangu mjangwa.
maana mataifa wanashangaa kwa sababu ya alama hizi.
Mataifa hapa, mataifa wako wanashangala. Israeli wanaambia msiwaige hawa. Watu wa Mungu msiwaige hawa. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu msiwaige hawa. Soma.
Tatu inasema maana desturi za watu hawa ni pasipo maana,
Inasema nini? Desturi za hawa watu ni pasipo maana. Uwezo ukazingatia sabato yenye sio yako ni ya Mungu. We vipi?
kwa sababu mtu mmoja anakata mti polini,
Kwa sababu mtu mmoja anataka mfano,
kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Ndio.
Wanaupamba kwa fedha na dhahabu, wanaukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike.
Ndio. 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 Usitikisike. Haleluya. Bwana, mimi ndatoa maana ya andiko hapo, mnihurumie watu wa Mungu. Anasema mtu mmoja akatoa mti akaukata, maneno ya fundi na shoka.
Sikia jinsi amekujibu, na kama umesikia ni wajibu wako sasa kujua kwamba umejibiwa ipasavyo ama hapana. Itakuwa kwa dakika 2 sababu hii na sasa.
Haya, tuko hapo kwa sababu ya kusaidia watu ili wapate kufika mbinguni. Mungu kwa nini alisema uikumbuke siku ya Sabato na uitakase? Kwa nini Mungu alisema hivyo? Ndugu yangu anakuja hapa kwa sababu Waisraeli waliasi wapi? Jangwani. Njoo jibu lake jepesi. Anasema ni kwa sababu Waisraeli waliasi jangwa. Kumbe hii siku haistahili kufanya nini? Kuiasi. Ndio kwa maana Mungu alisema uikumbuke. Inabidi utembee unakumbuka, kwa sababu ni moja ya amri ya Mungu, na kama ukikufuru amri hauwezi kwenda wapi? Mbinguni. Tulisema ya kwamba Biblia ilisema ya kwamba dhambi ni kuvunja amri za nani? Za Mungu. Yeyote yule anavunjaka amri, mbingu hauendi. Hata ujigambe, uruke juu, ushuke chini, uanguke chini chale, hauendi mbinguni. Sasa hii Sabato ni amri wala sio amri? Kamata kitabu haraka haraka, msomaji. Marko sura yake ya 7, Marko sura yake ya 7
Kitabu cha Marko sura ya 7
na mstari wa 7 hadi 8. Biblia inasema nini? Haraka haraka, muda wangu.
7 7:7 inasema Marko 7:7 anasema hivi:
Inasema nini? Aha.
nao waliabudu bure
Aha. Simama hapo kidogo. Kumbe kuna watu wanaabudu bure. Hawa hapa wanaabudu bure kwa sababu hawakumbuki siku ya Sabato, hawakumbuki sheria za Mungu. Endelea, wanaabudu bure kwa nini?
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu
Kumbe hawa wako wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanani? Ya wanadamu. Hawakumbuki sheria za Mungu, na ndani ya sheria za Mungu muna Sabato ndani. Endelea.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Hawa wanashika mapokeo ya wanadamu. Endelea msomaji.
Mstari wa 9 akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu,
Ndiyo. Aha. Hawa wanakataa nini? Amri ya Mungu. Na ndani ya amri ya Mungu muna nini? Sabato. Aha, endelea.
mpate kuyashika mapokeo yenu.
Unaona, hao wanapenda mapokeo yao, ndio kwa maana utasikia ni maneno mengi, lakini vitu vya maana hamuna. Kama mnategemea hao walimu, hamwezi kwenda mbinguni. Maana subira ya watakatifu ni kushika amri na kuwa na imani ya Yesu Kristo, na katika amri za Mungu na Sabato ni ndani ya amri ya Mungu. Hao wanaabudu bure, kwa maana si chochote hawashiki amri za Mungu. Ayajibu swali.